Leo kampuni ya SNP Multimedia tumebahatika kuja Regent Street Mikocheni. Tumekutana na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya IPAS Service and Solution. Tumeongea matatu kuhusu kampuni yake, huduma zake amazozitoa. Kwa hiyo nitaongea naye kidogo tu kuhusiana na service ambazo anazitoa. Karibu mkuu. Labda jina lako nani?
Naitwa Segeria Jason Mwakatumbula, ni mkurugenzi wa kampuni ya IPAS.
Asante. Nimeona baadhi ya service pale kwamba masuala ya rent, yani kwamba wapangaji kupangishwa majengo. Je, iko vipi kwamba inahusu watu wote wapangaji wa wadogo wadogo na pia na, yani iko vipi hapo katika swala la upangaji?
Ya, sisi tunashughulika na wapangaji wa aina zote na majengo ya makazi na majengo ya biashara, kuanzia mtu mmoja mmoja, kampuni, wafanya biashara, investors wadogo mpaka kubwa. Sisi tunashughulika kwa upana huo.
Okay. Kwa hiyo kama mtu anataka kuwapateni moja kwa moja kwamba aje ofisini kwako hapa.
Anakuja hapa ofisini kwetu na anaweza kutupata kwa simu 0713 763 218 au 0754 763 218 na barua pepe info@ipas.co.tz. Na kwa maelezo zaidi anaweza kutembelea tovuti yetu www.ipas.co.tz.
Okay, asante sana. Je, kitu cha mwisho kabisa cha kuambia Watanzania ambao wangependa sana kukutana na kampuni kama hii lakini bado hawajabahatika, tuseme katika upande wa huduma zenu, yaani unapenda kuambia nini kitu cha moja kwa moja Watanzania kiujumla, wa rika zote, au pia katika Watanzania wale wa kipato chote, wa chini, wa katikati na wa juu zaidi?
Ya kikubwa ninachotaka kuambia ni kwamba watu wengi wanaingia gharama kubwa katika kujenga majengo yao, na ile ni fedha ambayo amewekeza. Sasa usipotunza vizuri, unaweza kuishia kwamba hupati kile ulichotarajia. Kwa hiyo kwa mfano, mtu amejenga jengo la biashara, lengo lake ni kupangisha. Sasa katika kupangisha, sio ni kupangisha kwa namna ya kupangisha, lazima upangishe kupata wapangaji sahihi, na lengo la kila mtu ni kwamba jengo lijae na apate kodi sahihi. Kwa hiyo sisi tuko pale kuwashauri na kusaidia kuingia na mkataba au kuingia mikataba na kwa kupangisha nyumba zao, ambao sisi tutahakikisha tunaipangisha kitaalamu, na tunakusanya kodi kitaalamu vile vile. Na zaidi pia tutaandaa mikataba sahihi kulingana na mahitaji ya mtu, sababu watu wengi wameingia tu kwenye mikataba ambayo baadaye unakuta mtu umewekeza, lakini wewe ndio unaenda kushtakiwa kwa sababu ulikosea katika ile hatua ya awali, kwanza kupata mpangaji sahihi, pia kuandaa mkataba sahihi.
Kutakiwa sahihi mkataba.
Lakini vyote hivi ukiweka sahihi, una vizuri mapema, mahusiano yataendelea vizuri.
Okay, labda nikushukuru sana.
Asante sana. Uwe na siku njema.
Asante.